Sana kutupa tena neema siku hii. Ni siku ya tano sasa nikiwa Dar es Salaam, lakini sikuenda mahali popote zaidi ya hapa. Kwa hiyo siku zote tano nimekuwa mgeni wenu. Basi mahali pekee napojua kwa Dar es Salaam kwa siku hizi ni hapa. Kwa hiyo nimekuwa mwenzenu kweli kweli. Jamani, Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kutupa neema kwamba tumeweza na tunaendelea kujifunza kutoka katika kitabu cha Ufunuo. Na jana tuliweza kupiga hatua kiasi mpaka tukafika kwenye wale waliotiwa muhuri na tukazungumza kidogo juu ya baragumu. Niruhusu tuanze na homework. Homework jana niliwapa kazi ya nyumbani, na nitaomba mtu mmoja anisaidie. Umegundua ni kabila gani ambalo lina misi kwenye kutiwa muhuri? Na mtu mwingine ataniambia ni nani, kabila gani limechukua hiyo nafasi. Na mtu anataka kuwa mwanafunzi wa kwanza kwa kunyosha mkono, au kila mtu anajua? Kwa hivyo mnasubiri nichague tu kwamba wewe pale. Basi nimpate yule ambaye yuko tayari kunyosha mkono na kuniambia. Karibu, karibu sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabila lililomisi katika makabila yaliyotiwa muhuri ni kabila la Dani.
Asante sana. Naomba tumpe zawadi, tumpigie makofi. Kweli ninyi ni wanafunzi wazuri, mmefanya kazi mnayopewa na mwalimu, hamwendi kulala. Ninyi ni waungwana kuliko wale wa Tesalonike, kwa sababu hamsemi amina kwa kila mhubiri. Mkirudi nyumbani mnaenda kupekua maandiko kuona kama mambo ndivyo yalivyo. Okay, nani amegundua kabila gani limeongezeka kwenye yale makabila 12? Maana ni 12 kwenye Ufunuo, ni 12 kwenye Mwanzo, lakini tumegundua Dani hayupo. Sasa nani ameongezeka? Naomba sasa baba mmoja, msiniangushe wanaume, anyoshe mkono na waokoe wanaume wote mpaka huyu anayehubiri. Nilitaka kusikitika. Karibu, nilitaka kulia kama Yohana kwamba hakuna mwanaume huko chini wala huko juu, kumbe yuko huko chini. Karibu.
Kabila la Manase.
Kabila la Manase ndilo lililoongezeka. Tuwapongeze wanaume pia, wamefanya kazi. Inafikirika kuwa kabila la Dani lilipoteza nafasi yake kwa sababu ya kuongoza mara nyingi katika ibada za sanamu. Limekuwa likiongoza Waisraeli tangu wakati wa waamuzi kuabudu sanamu. Kwa hivyo likakosa ile nafasi, na ndio maana hawapo kwenye ile orodha ya kitabu cha Ufunuo mlango wa 7. Lakini Manase anachukua nafasi ambayo Dani ameipoteza. Kwa hivyo shika sana ulicho nacho, asije mtu akafanya nini? Akachukua taji yako. Ukileta mchezo kwa Yesu, ana watu wengi. Ukijiona wewe ndiye mwenyewe, anakuweka pembeni, anamuinua mwingine, kwa sababu amejaa utajiri na hekima na nguvu na uwezo. Asante sana. Sasa hebu leo tujaribu kukimbia kidogo, si sana. Tutatembea kiasi ambacho tutaelewana. Jana nimeongea juu ya dhiki. Kipindi cha dhiki tumesema ni cha miaka 7. Nimekupa msingi kwa nini ni miaka 7. Ni kutokana na kile ambacho Mungu alimuonyesha Danieli kwa habari ya watu wake. Danieli alifunga na kuomba sura ya 9 kwa ajili ya taifa lake, na akamwambia Mungu alisamee taifa. Yeye alichokuwa anaomba ni muujiza wa wao kutoka Babeli kurudi tena kwenye nchi yao.
Lakini tunaona kwenye mlango wa 9 mstari wa 20 mpaka 27, Gabrieli anatumwa, malaika Gabrieli anamtokea, anamwambia nimekuja sasa nikupe akili upate kufahamu. Sasa umepewa majuma 70 kwa ajili ya watu wako Israel na kwa ajili ya mji wako mtakatifu Yerusalem, kutokomeza dhambi, kuishiliza uovu na maasi, kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi, kutimiza unabii wote. Yaani Daniel akaambiwa tunakupa kalenda ya Mungu ya jinsi atakavyomalizana na taifa hili kwa kuondoa kabisa uovu na hatimaye yeye kuwa Mungu wa taifa hili na watu wake watakatifu. Sasa ile kalenda tulisema iliishia juma la 69 wakati wa kukatiliwa mbali kwa Masihi kwa kifo cha Yesu pale msalabani. Baada ya kifo cha Yesu, basi kuna kitu Danieli hajakiona ambacho kilikuwa kiwahusu Wayahudi kipindi cha kanisa. Tukasema kipindi cha kanisa hakukiona yeye. Ni kama mtu anayeona milima iliyopangana, yeye anaona kama imeungana, lakini kumbe kati ya mlima mmoja na mwingine kunaweza kuwa na bonde kubwa sana. Yeye hakuona hiki kipindi cha kanisa. Kwa hivyo Mungu alishughulika na kanisa tangu Yesu alipofufuka na kupaa. Alianza taifa lake lingine jipya linaloitwa kanisa, na kupitia kanisa anashughulika na ulimwengu sasa. Hashughuliki na ulimwengu kupitia taifa la Israeli. Lakini mara baada ya Yesu kuja na kanisa kunyakuliwa, Mungu ataanza tena kushughulika na ulimwengu kupitia taifa la Israeli. Na tukaweza kuona hicho ndicho wakati kanisa likishachukuliwa ndipo sasa lile juma la 70 litaanza. Ni juma la miaka, kwa hivyo ni miaka 7. Na Daniel anatuambia kwenye mstari wa 27 sura ya 9, mpinga Kristo atafanya agano na watu wengi kwa muda wa juma moja, lakini kwa nusu juma atafanya mapatano ya amani, na baada ya nusu juma atavunja hilo agano mwenyewe. Sasa Yohana kuanzia mlango ule wa 6 kwenda mpaka wa 18 anazungumza hicho kipindi cha juma la 70. Sasa karibu tuweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema juu ya ile mihuri, tukasema mihuri ile inapofunguliwa na wale wenye uhai wanne wanasema njoo, na tunaona mmoja farasi anatokea, alafu wa pili anatokea, watatu anatokea. Tulijadili hayo, tukaona kuwa hizo ni tabia za wakati wa kipindi cha dhiki, sio kwamba hawa farasi wako kwenye mashindano, kwa hivyo mmoja anaachiwa na tukio linatokea, hapana. Lakini mwanzo tu wa kipindi cha dhiki, mpinga Kristo atadhihirika, watamfahamu. Hili fumbo linalosumbua watu leo la kufikiri kila mtu ni mpinga Kristo na kila kitu ni 666 litakuwa limefumbuliwa tukiondoka. Tukishaondoka atakuwa amejulikana. Lakini maadamu tuko duniani haiwezekani. Haiwezekani. Maana yuko azuiaye mpaka atakapoondolewa. Azuiaye ni kanisa. Maadamu kanisa liko duniani, kanisa ni chumvi, na chumvi inazuia uharibifu. Kanisa ni nuru, na nuru inaondoa giza. Kwa hivyo maadamu tuko duniani, hapana kuogopa. Lakini namba 2, hakuna barua inayopigwa muhuri na makampuni mawili au mashirika mawili tofauti. Wewe kama umeokoka na Mungu amekupiga muhuri wa Roho Mtakatifu, basi wewe ni wa Mungu. Hapana kuogopa, mtu mwingine hawezi kukumiliki. Umeshamilikiwa na Mungu. Katika kitabu cha Waefeso anasema ametupiga muhuri kwa Roho Mtakatifu. Kama una Roho wa Mungu, wewe ni mali ya Mungu. Ndio maana wale 144,000 wanapigwa mihuri katika vipaji vya nini? Vya nyuso. Kwa nini? Kwa sababu ni mali ya Mungu. Na ukisoma matukio ya dhiki, wao wanalindwa wasidhurike, kwa sababu ni mali ya Mungu. Kwa kuwa hatupo wakati ule, ndio maana hatutajwi, lakini kwa sasa tupo na tuko salama kabisa, hatuwezi kudhurika na chochote. Usiogope kula chakula kwa sababu ya 666. Usiogope kuvaa nguo kwa sababu ya 66. Wewe ni salama, ni mali ya Yesu Kristo.
Jamani, Bwana asifiwe. Kwa namna nzuri ya kukwepa namba 66 ni kumpa Yesu maisha yako na kujazwa Roho Mtakatifu na kujaa Roho Mtakatifu. Wewe utakuwa tayari ni mali ya Mungu, na shetani atakapotaka kuja kufanya maigizo yake, yeye naye atatengeneza utaratibu wa kuwapata watu wake. Sasa tunaona katika kipindi kile mapigo yale 14, kwa sababu kile kitabu kilipofunguliwa tuliona zile baragumu, tarumbeta zile 7 na nini na vitasa ndani, vitasa nje, baragumu imevunjwa sasa, na hizo baragumu zinaonekana. Sasa tuangalie baragumu moja baada ya lingine kwa haraka kidogo. Mlango wa 8 na mstari wa 8, Ufunuo 8 mstari wa 8, tunaona baragumu zinaanza kupigwa. Biblia inasema mstari ule wa 8 na wa 9, anasema malaika wa 7, malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa na mvua ya mawe na moto vilivyotangamana na damu, vikatupwa juu ya nchi. Theluthi ya nchi ikateketea, na theluthi ya miti ikateketea, na majani mabichi yote yakateketea. Hiyo ni baragumu ya kwanza imepigwa, na baada ya kupigwa na malaika wa kwanza, pigo la kwanza linaipata dunia. Pigo la kwanza ni nini? Tunaona mvua ya nini jamani? Ya mawe na nini? Na moto vilivyochangamana na damu, vinapiga nchi, na theluthi ya nchi inateketea, na theluthi ya miti inateketea, na nini kingine? Majani yanateketea. Pigo hili halikumgusa mwanadamu moja kwa moja, lakini indirect, kwa sababu linapiga uchumi, linaathiri uchumi. Tunaona majani yanateketea, miti inateketea, na ile mvua inaponyesha na kuachiliwa inaleta hasara kubwa sana kiuchumi. Watu wengi wanapoteza kazi zao. Zile tabia sasa tulizoziona kwenye mihuri ya njaa inaanza kujitokeza hapa. Muhuri wa pili mstari wa 8, malaika wa pili akapiga baragumu, na kitu mfano wa nini jamani? Mlima mkubwa uwakao moto kikatupwa katika bahari. Tunaona theluthi ya bahari ikawa damu. Kitu kama mlima wa moto kinashuka na kuipiga bahari, na theluthi ya bahari inakuwa inaharibiwa. Na tunaona theluthi ya merikebu zinaharibiwa, vitu vilivyoko baharini. Hasara ya pili ya kiuchumi inatokea, maana uchumi unategemea nchi kavu, lakini pia unategemea bahari. Pigo la pili la baragumu linaleta hasara kubwa. Wako wenzetu ambao utafsiri kama ni vita, na haya yanaweza kuwa ni madege na manuari yanajibizana na kupelekea hasara, lakini mimi niishie tu kwa kusema kitu kama mlima kinashuka baharini. Bwana sifiwe. Kama itakuwa ni madege na manuari yanatupiana makombora, vyovyote itakavyokuwa, lakini la msingi ni kwamba theluthi moja ya bahari inaharibiwa. Mali, mizigo, meli zinateketea na kuharibika huko baharini. Baragumu la tatu linapigwa na inaathiri pia theluthi ya mito na chemichemi ya maji. Theluthi, mstari wa 10 hadi 11. Unaona malaika watatu wanapiga baragumu na theluthi ya maji, yani mito na chemichemi ya maji inaathirika. Inaathirika vipi? Maji yanaingiwa na uchungu. Tunaona kuna jambo linatokea kwenye maji. Anasema mstari wa 10, na malaika watatu akapiga baragumu, nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni iliyokuwa ikiwaka kama taa, ikaanguka juu ya theluthi ya mito na chemichemi za maji. Angalia, Hiyo nyota inadondoka. Sasa sijui, Mungu ni Mungu tu jamani. Sasa chemichemi ziko nyingi na ziko sehemu mbalimbali, lakini hii nyota inajua vile vyanzo vyote vya maji vilipo. Inaanguka kule, na kila mahali watu wanafungulia maji, maji yanakuwa machungu. Maana hiyo nyota inaitwa pakanga, ni uchungu. Sasa fikiri, unataka kuoga, unajimwagia maji, ni kama chloroquine. Watu wanaathirika, dunia inaanza kuchanganyikiwa kwa sababu chumvi ya ulimwengu imeondoka. Anasema na jina la nyota hiyo yaitwa Pakanga. Theluthi ya maji ikawa pakanga, na wanadamu wengi wakafa kwa maji yale, kwa maji hayo, kwa kuwa yalikuwa machungu. Baragumu ya tatu inaleta maafa, maana maji yanakuwa sasa na sumu, yanakuwa hayafai. Na kwa kuwa watu hawana namna, lazima wanywe maji. Kama utajaza glasi moja maji, theluthi yake tayari imeathirika, basi ukinywa unakunywa sumu. Wengi wa watu wanakufa. Mstari wa 13 anasema, 12, malaika wanne akapiga baragumu, theluthi ya jua ikatiwa giza, theluthi ya jua ikapigwa, na theluthi ya mwezi, na theluthi ya nyota, ili kwamba iwe theluthi, ile theluthi itiwe giza mchana na usiku, theluthi yake ikawa hivyo hivyo. Yaani theluthi ya anga inaathiriwa sasa. Sasa fikiri, unapanga ratiba yako kwa unarudi nyumbani saa 10, inafika saa 9 giza linakumba kila mahali. Unajipanga kwenda nyumbani, unaanza kujiandaa kulala, inafika saa 8 ya usiku kuna kucha. Hakuna kuchoka kubaya kama huko. Ratiba yote inavurugika. Jua, mwezi, nyota zinaathirika, zinapigwa na zinakuwa na giza theluthi moja. Kwa hivyo maisha ya watu yatajaa uchovu, yatajaa kuchanganyikiwa, ratiba zitavurugika. Na kama mtu alipanga mipango yake, sasa wanajiuliza mpaka wanajiseti, mambo mengi yamekwisha kuharibika. Mungu hutuma adhabu hizo duniani kwa sababu zile nilizokuambia jana kwamba moja, Mungu anataka watu watubu. Mungu anataka watu watubu, anataka kuwanyenyekeza, anataka kuambia mnako kuchagua sio kuzuri. Tuone baragumu ya 5 na ya 6, mlango wa 8 mstari wa 13. Kisha nikaona nikasikia tai akiruka katikati ya mbingu akisema kwa sauti, ole, ole, ole wao wakao juu ya nchi, kwa sababu ya sauti zilizobaki za baragumu za malaika watatu walio tayari kupiga. Kwa hivyo malaika anatoa tangazo. Unajua katika kipindi cha dhiki Mungu ni mwenye rehema sana, kwa sababu hata malaika watatumika kutoa matangazo ili kila mtu afikiwe mahali popote alipo na ajue kuwa mbingu zinahusika na jambo hilo. Sasa kabla ya baragumu ya 5 na ya 6 kupigwa, malaika anatoa onyo kabisa, anasema ole, ole, ole. Kama watu tayari wako hoi kwa ajili ya maji kuathirika, majani kuathirika, lakini pia kwa ajili ya vyanzo vya maji, bado anaambiwa hayo ni madogo, yanayokuja sasa ndio yenyewe, subirini. Basi kutakuwa na hali mbaya mno hapa duniani kwa wanadamu watakaokuwa wamebaki. Pigo la 5 tunalisoma katika sura ya 9 na la 6, sura ya 9 hadi sura ya 11. Baragumu hii ni ole kati ya zile ole tatu. Yohana anatolea maelezo zaidi ukilinganisha na baragumu zile nne. Hii ya 5 Yohana anatolea maelezo, ukisoma sura ya 9 anatoa maelezo makubwa zaidi. Hebu tusome kidogo. Anasema malaika wa tano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyoanguka, nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Kuna jambo la kujifunza hapo. Nyota iliyoanguka kutoka mbinguni tunajua ni Shetani ndiye malaika aliyeanguka kutoka mbinguni. Lakini jambo la kufurahisha ni kwamba pamoja na kuwa ameanguka kutoka mbinguni, hakupewa funguo za kuzimu. Yuko mwenye mamlaka. Kwa hivyo hilo neno kuzimu hapa linaongea juu ya shimoni. Shimoni. Unakumbuka baadaye tutaona katika kitabu cha Ufunuo, lakini pia Yesu aliongea juu ya Ibrahimu na Lazaro na yule tajiri. Yule tajiri aliambiwa kati yenu ninyi na sisi, kati ya pale ambapo wafu waovu walikuwa wanakwenda na huko ambapo wenye haki walikuwa wanaenda, katikati yao kuna shimo refu refu sana ambalo Kiswahili imetafsiri tu zote kuwa kuzimu, lakini katika lugha ya asili imetafsiri kuwa ni shimo refu na refu zaidi. Hapa ndipo mahali ambapo hata mapepo wanapaogopa. Unakumbuka wakati Yesu anakemea yale mapepo ya yule mtu wa nchi ya Wagehazi, unakumbuka alisemaje? Walisema tunakusii, yani mapepo yenyewe yanaogopa kwenda hapo. Anasema tunakusii usituangamize kabla ya wakati wetu, usitupeleke shimoni. Wanapaogopa hapa, panatisha. Na wanajua Yesu tu ndiye mwenye mamlaka ya kuwapeleka kwa sababu ndiye mwenye funguo. Anasema usitupeleke, tunaomba bora uturuhusu tuingie hata kwenye hawa nguruwe, tutoe humu, lakini usimalizie mamlaka yako ukatupeleka kule kwenye shimo, kwa sababu bado wakati haujafika. Kwa hivyo hapa shimoni ni mahali pa hatari mno unaposoma sura ya 9 na kubaini hili shimo refu sana, ambako katika sura mlango wa 20 wa kitabu cha Ufunuo shetani atapelekwa humo kwa mapumziko ya miaka 1000. Ni mahali hatari. Sasa malaika aliyeanguka kutoka mbinguni anapewa ufunguo, anapewa ruhusa afungue hilo shimo, alafu akimaliza arudishe funguo za watu. Maana Mungu anatawala mbinguni, anatawala duniani, anatawala kuzimu. Na mpenda sana mhubiri mmoja aliyesema kama shetani ni mbwa kichaa, basi amefungwa mnyororo na Mungu ameshika mnyororo wa mbwa kichaa. Kwa hivyo hawezi kung'ata mpaka aruhusiwe na mwenye mnyororo ang'ate. Ndiyo maana hakuweza kumdhuru Ayubu kwa lolote bila kuomba ruhusa kutoka kwa Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Na naomba niwahakikishie wote mnaonisikiliza, hautakufa, hautaondoka duniani mpaka muda wako ufike. Sio kwa sababu shetani hataki uondoke, ila kwa sababu kura yako anayo Mungu peke yake. Shetani angekuwa na mamlaka angetuangusha hili jengo sasa hivi tuondoke, lakini hawezi. Tunamkera kweli na tutaendelea kumkera kwa sababu mwenye mamlaka ni huyu tuliyemwamini, jina lake Yesu. Haleluya! Kwa hiyo tunaona kwamba shimo la kuzimu linafunguliwa kwenye hili pigo la tano, kwenye baragumu ya tano kuna mambo ya ajabu sana. Hebu angalia. Alafu akapewa ufunguo ili afungue shimo la kuzimu. Alipofungua shimo la kuzimu, nini kikatokea? Moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nzige wa nchi. Ndiyo, wakaambiwa wasiadhuru majani. Kumbuka zile baragumu za awali zilidhuru majani, mimea. Hawa wanaambiwa wasidhuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale wasio na muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Ona kitu cha ajabu kinatokea. Kwa kawaida nzige wana kazi ya kuharibu mimea, sio kula watu. Lakini hawa hawagusi mimea, hawaathiri uumbaji. Wamepewa misheni moja tu, washughulike na kila mwanadamu ambaye hana muhuri wa Mungu katika maisha yake.
Uko salama kama umejaa Roho Mtakatifu. Tafuta kujaa Roho Mtakatifu kila wakati. Ukishanda rabakoria masakaraba, uko salama. Maana Biblia inasema msiwaguse masi wangu wala msiwadhuru wapakwa mafuta wangu. Unao ulinzi wa kimungu ndani yako. Anasema akapewa amri kwamba wasiwaue bali wawatese. Muda gani jamani? Miezi 5. Na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge aumapo mwanadamu. Na siku zile wanadamu wakatafuta mauti, wala hawakuiona kamwe, nao wakatamani kufa, nayo mauti ikawakimbia. Ukiendelea kusoma mistari inayofuata itakueleza mpaka ule wa 11, itakueleza sura zao nzige. Wana sura kama binadamu, wana nywele kama za wanawake. Kwa hivyo automatic unajua haya ni mashetani na mapepo yanafunguliwa kutoka kuzimu na yanaachiwa yaende duniani. Halafu namtazama huyu baba wa ajabu Mungu anawaambia watu, hamtaki kunifuata, mnataka kwenda humu. Kilichomo humu ndio hiki hapa. Waoneni sasa, wanateswa, wanaumizwa, na kwa miezi 5, kumbuka sio kwa miaka 7, kwa miezi 5 kifo kinaahirishwa, kifo kinaondolewa, ila hawa waendelee kujiburudisha haya mapepo ambayo yamefungiwa. Mungu ni wa ajabu sana. Unajua katika Yuda 1:6 anasema malaika wasiolinda enzi wakaacha makazi yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya giza, wakilindwa hata siku ile ya hukumu. Kuna baadhi ya mashetani yaliyoanguka na Lusifa ambaye hayakuruhusiwa kuwepo duniani. Mungu kwa rehema zake ameyafungia, ni makorofi. Tuliyaona mengine yanatajwa, tutayaona kwenye pigo lingine, yanatajwa kuwa yapo karibu na mto Frat. Yanafunguliwa tu mapepo matatu, mto unakauka. Yako mashetani makorofi kweli kweli, lakini yamefungiwa huko, yanasubiri siku na saa na wakati ambapo kanisa alipo duniani, tukiwa pale kwenye kiti cha enzi, tukiwa tunaimba mtakatifu, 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 tukiwa tunasujudu na kumpa utukufu yeye aliyechinjwa na kutununua, na hapo tukiwa na fursa pia kuchungulia huku duniani watu watakavyokuwa wanakipata wale ambao wamekataa kupokea muhuri wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo pigo la 5 na la 6 huzungumza zote juu ya mapigo yale mengine ya manne yanatoka juu kuja chini. Haya mawili yanatoka chini kuja duniani, yanatoka kuzimu. Mungu anaruhusu tuone yale yaliyomo kule, watu wanaokaa duniani waone ni mapigo ya kuzimu. Lakini Mungu mwenye rehema anasema mwisho wa siku kwamba alitegemea kuwa wanadamu watatubia maovu yao. Kifo kinaondolewa kwa muda na watu wanatamani kufa na kifo hakiji. Wangapi waliwahi kuumwa na nge? Waliwahi kung'atwa na nge? Sawa. Sasa hao ni nge wa duniani, hawa sio nge wa duniani, haya ni mapepo. Na ukijaribu kuwakamata wakamatiki. Ukijaribu kupiga dawa, dawa haifanye kazi. Ukiingia kwenye neti, wanapenya tu kwenye neti. Popote ambapo mwanadamu yupo ambaye hana muhuri wa Mungu aliye hai, hayuko salama. Hayuko salama. Hayuko salama. Wewe unayenisikiliza kutoka mbali, hauko salama kama hujaokoka. Unaweza kuwa na pesa, unaweza kuwa na cheo, unaweza kuwa na heshima, lakini kama huna Yesu hauko salama. Wewe unaweza kuchezewa na mapepo, unaweza kuchezewa na wachawi, unaweza kulazwa nje ya nyumba yako, unaweza kulazwa kwenye mgomba, unaweza kuamka huko uchi, umelazwa mlangoni kwako. Ukiokoka ndio kwenye ustaarabu, maana mapepo hayawezi kukugusa, maana unakuwa na ulinzi wa kimungu. Jamani, haleluya. Sasa anasema haya mapepo yana mfalme wao, ili kundi lina mfalme wao, Na mfalme wao anaitwa analo jina Apollyon. Ana jina la Kiebrania na ana jina la Kiyunani. Lakini katika kitabu cha Mithali Biblia inasema nzige hawana mfalme. Kwa kawaida huwa nzige hawana mfalme, lakini hutembea kwa makundi. Hawa wana mfalme kwa sababu hawa sio nzige. Haya ni mashetani yataachiliwa kanisa likiondoka duniani. Jamani, Bwana asifiwe. Okay, unaweza kuandika ili ukafuatilie kwa wakati wako juu ya hapo panapoitwa Shimoni. Ufunuo mlango wa 20 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ufunuo mlango wa 20 mstari wa kwanza na wa 3. Lakini pia unaweza kuona Ufunuo 11 mstari wa 7, pale pia panatajwa bado kuwa ni Shimoni. Anasema katika Ufunuo 11 mstari wa 7 tunaambiwa kuwa mpinga Kristo, ile roho ya mpinga Kristo inatoka hapa Shimoni, inatoka kwenye eneo hili. Lakini pia unaweza kusoma Mithali 30:27 anaposema nzige hawana mfalme. Hawa wana mfalme kwa sababu ni mapepo, na mfalme wao anaitwa Apollyon, maana yake ni muharibifu, consumer, ni anayeteketeza. Kazi yake ni kuondoa kabisa kila kitu na sio kubakiza. Baragumu ya sita ni mstari wa 13 hadi 20. Niruhusuni ni summarize tu, alafu taenda kusoma. Baragumu ya sita ni sura ya 9 mstari wa 13 hadi 20. Sura ya 9 mstari wa 13 hadi 20. Na hawa ni hapa tunaona tena jeshi lingine kutoka kuzimu linaachiliwa. Anasema waachilie, malaika mmoja anasema, anaongea na mwenzake kwamba waachiliwe wale waliofungwa kwenye mto Frati. Hao waliofungwa sasa ndio roho zile chafu ambazo zinasubiri sana wakati kama huu, waliofungiwa na wanasubiri wakati kama huu ili watolewe. Samahani. Mstari yule msomaji wangu kama yuko tayari anaweza akanisaidia ili kunipunguzia muda. Some mstari wa 13 tu kama uko tayari. Okay, kama hayupo, yupo.
10 na ipo
Ndio, asante sana. Some mstari wa 13 tu. Soma na wa 14. Mengine mtasoma kwa wakati wenu.
sura ya 19
Sura ya 9 mstari wa 13. Sura ya 9 13.
9 mstari wa 13 na 14.
14.
Biblia inasema, malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu na dhahabu iliyo mbele za Mungu ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati.
Mstari ndio.
15. Wale malaika wanne wakafunguliwa waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu.
Sawa kabisa. Mstari wa 16
Na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi ilikuwa 20,000 mara 10,000. Nilisikia hesabu yao.
alisikia hesabu 20,000 mara ngapi? Wana mahesabu sasa mnaweza kufanya hizo, ni hesabu za kibinadamu sio za mbinguni. Maana Yohana alisikia hiyo hesabu. Kwa hivyo hawa malaika waliofungwa kwenye mto Frati wanafunguliwa na jeshi kubwa ajabu linakusanyika pale na linaanza kupeleka mashambulizi, na mtu mmoja kati ya watu watatu anauawa. Wanafanya mauaji makubwa sana duniani, ili jeshi lingine kutoka kuzimu. Sasa sura ya 10, sura ya 10 na 11 tunapata mambo kama mawili ambayo ningependa tuyatafakari pamoja.
Mlango wa 10, twende mlango wa 10 tafadhali. Mlango wa 10 na mstari ule wa kwanza. Anasema, kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni. Anakatiza. Unajua Yohana ni mwalimu mzuri sana. Kila anapotupa matukio ya huku duniani, akiona inatuchanganya na inatuogopesha, anatuambia hebu tuyaache haya, tuyaongee yale ya nyumbani. Anatuletea mambo ya nyumbani tena. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hivyo afulilizi matatizo matatizo, anaongea kidogo, anasema haya si ya muhimu sana kwetu, hebu tuone na kitu kingine. Kwa hiyo filamu yake hii moving imejaa mambo ya muhimu zaidi. Unaonyeshwa yale ambayo atatokea, lakini unaambiwa haya sikushike sana, kuna na haya pia. Sasa tunaona kwenye mlango wa 10 malaika mwenye nguvu. Naomba niseme machache juu ya huyu malaika, utakwenda kumsoma kwa wakati wako. Huyu malaika mwenye nguvu amevikwa wingu, ana upinde wa mvua juu ya kichwa chake. Uso wake ulikuwa kama nini jamani? Jua. Miguu yake ni kama nguzo ya moto, na katika mkono wake ameshika kitabu kilichofunguliwa. Sasa ukisikia hizo sifa, na kama umekuwa mwanafunzi mzuri wa kitabu hiki, unarudi moja kwa moja kwenye Ufunuo 1 kuanzia mstari wa ngapi? Mstari wa 11 mpaka 16. Hizi sifa za huyu malaika zinatukumbusha mmoja mwenye sifa hizi, ambaye upinde wa mvua umemzunguka, ambaye kichwa chake ni cheupe, ambaye upinde wa mvua umemzunguka. Na tunamkumbuka yule ambaye alikwenda pia akapokea kile kitabu kilichofungwa mihuri. Mnamkumbuka, si ndio? Na tunajua sasa ile mihuri imeshavunjwa. Na nani sasa anacho? Kiulizwa tu kwa haraka haraka, nani baada anacho hicho kitabu? Kuna mtu mwingine alikabidhiwa popote? Hakuna. Kwa hivyo hatuna shaka kuwa huyu malaika wa ajabu mwenye nguvu lazima atakuwa ni yule mtu aliyestahili kuchukua kile kitabu. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tunaona anakanyaga nini? Anakanyaga bahari na anakanyaga nchi kavu. Anasema mstari wa pili, na kwa mkono wake alikuwa na kile kitabu, akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto akaweka juu ya nchi. Sasa kumbuka, bahari ni bahari ya watu, kumbuka nchi ni taifa la Israeli. Kwa hiyo yeye anakanyaga kote kote, ni mfalme wa mataifa yote, ni mfalme wa watu wake Israeli. Alafu akasema baada ya kukanyaga naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo. Na alipolia zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nilikuwa tayari kuandika. Nami nilisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yafunge, yatie muhuri maneno haya yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiyaandike. Na mimi sitaki kujifanya kama anajua hayo, mimi pia sijui hizo ngurumo zimesemaje. Yohana anajua, lakini ameambiwa hapana, funga, kama Danieli alivyoambiwa tia muhuri, lakini Yohana akaambiwa usitie muhuri. Haya maneno ndiyo ameambiwa yaliyosemwa na hizo ngurumo saba, hapana kuandika, acha. Na yule malaika niliyemwona akisimama juu ya bahari na nchi kavu, akainua mkono wake wa kuume na kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vyote, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapata kuwa na wakati baada ya hayo, isipokuwa katika siku za malaika wa saba atakayekuwa tayari kupiga baragumu, ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama walivyohubiri watumishi wake hao manabii.
Na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ikinena nami tena ikasema, enenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae. Jamani, Bwana asifiwe. Mstari wa 9 anasema, ukile nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Nilipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu. Wakaniambia, imekupasa kufanya nini? Kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Kumbuka Yohana alikuwa Patmo, alikuwa anasubiri kufa, alishahukumiwa kuuawa. Hakufikiri kama ana nafasi nyingine tena ya kutokea na kuhubiri Injili. Sasa anamwona huyu malaika mwenye nguvu ambaye anaapa na kusema hakuna muda uliobaki tena bila kutekelezwa kwa mihuri iliyobaki, baragumu iliyobaki. Na baragumu hiyo ya saba ni sawa na ule muhuri wa saba. Zote zinasubiriana kwenda kupigwa wakati ule wa kuja kwa pili kwa Kristo. Sasa anasema akasikia akiambiwa amwendee yule mwenye kitabu akapokea kile kitabu ambacho anacho, kile kilichofunguliwa mihuri yake. Yohana anasema nikaenda nikamwambia nipe hicho kitabu. Maana yake apewe ufunuo. Unakumbuka ufunuo wa Yesu aliopewa na nani? Na Mungu. Awaonyeshe watumishi wake mambo ambayo hayana budi kuja upesi. Lakini Yesu akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumishi wake Yohana ambaye ameandika haya tunayasoma. Sasa Yohana anakwenda kuupokea ufunuo huu. Yohana akaja kwenye semina ya siku za mwisho, akafahamu matukio yote ya wakati wa mwisho. Wakati akiwa kwenye semina akabarikiwa, wakati kiko mdomoni ni kama asali. Oh, nimeelewa. Oh, hii ni nzuri sana. Oh, tamu sana. Kumbe tutakuwa pamoja na Bwana. Lakini ufunuo ulipokamilika kuingia ndani yake, akaelewa uhalisia wa kile ambacho Yesu amesema. Ule ujumbe haukumwacha atulie ndani yake. Ujumbe ule ukawa mzigo mzito. Na sasa akaanza kuwakabili wafalme, mataifa, na ndipo anaandika kitabu hiki sasa ambacho hata ingawa Yohana hayupo bado kinaongea kwamba Yesu yuaja upesi. Kwa kitabu hiki alipokula, wakati tunaposoma neno la Mungu, wakati tunapotafakari neno la Mungu, wakati tunapojifunza neno la Mungu, ni tamu, linatubariki. Lakini tunapouelewa ule ukweli, ni unatulazimisha kuapply. Tunapotaka kufanyia kazi katika maisha yetu, inatutia uchungu. Maana lazima ufikishe ujumbe huu kwa watu wengi. Lazima tuwaonye ndugu zetu wasifanye mzaa na kuokoka. Lazima tuambie watu mitaani Yesu anaokoa jamani. Lazima tuwaambie hata tukifunga midomo kunyamaza, mbingu hazitanyamaza. Kuna jambo linakwenda kutokea wakati wowote. Yesu atakaporudi hakutatawalika, hakutakalika. Jamani, yeyote ambaye anatilia maanani akubali kufanyia ushauri wa yule tajiri kazi akiwa bado hajafika kuzimu. Maana akiwa kuzimu ndipo anasema ninao ndugu watano, tafadhali Ibrahimu tuma mtu kule waambie salamu kutoka kuzimu. Kaka yenu anasema msiende huko. Mungu anataka tuambie sasa hivi. Maana Ibrahimu alisema wanaye Musa na manabii wawasikilize, na kila mwenye roho na kila mwenye ushuhuda wa Yesu, kila anayemhubiri Yesu ana roho ya unabii ndani yake. Maana kiini cha unabii wote wa Biblia ni Yesu Kristo. Unabii wote umemzunguka yeye. Yeye ni Masihi wa Israeli.
Yeye ni mfalme wa ulimwengu. Yeye ni mwokozi wa muamini. Makundi yote ya wanadamu, Yesu ndiye kiini chao. Hivyo Yohana anapewa kitabu na sasa anakila na yuko tayari kutoa unabii kwa siku nyingi zaidi, na mpaka leo tunaupokea unabii wake. Mlango wa 11, mlango wa 11 unazungumza juu ya hoja nyingine ambayo walimu wengi hubishana juu yake, lakini hebu niiseme tu kwa namna rahisi, kwa sababu natamani pia nipige hatua kutoka hapo. Wapendwa, Bwana asifiwe. Tunaona Yohana anapewa kitu cha kupimia, anasema mstari wa 11, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukapime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo, na behewa iliyoko nje ya hekalu uache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao watakanyaga mji mtakatifu miezi 42. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili. Mstari wa 3 unakuwa na mjadala mkubwa mkubwa sana kwa walimu wengi wanaofundisha mambo ya mwisho. Nataka nijadili kidogo hilo, tukiachilia mbali swala la hekalu. Tunajua mpaka sasa Wayahudi hawana hekalu, kwa sababu hekalu lao lile lililokarabatiwa na Herode liliharibiwa na Tito mwaka wa 70, na hivi sasa hawana hekalu. Lakini inaaminika kuwa moja ya mapatano ya awali atakayofanya mpinga Kristo na Wayahudi ni kuwaruhusu wajenge hekalu, na wale mabwana wamejiandaa kikamilifu. Wakipewa ruhusa leo watasimamisha kesho. Wameandaa kila kitu na wanahamu sana kuondoa kile kilichoko pale ili wajenge hekalu la Mungu wao. Katika nusu ya kwanza ya kipindi cha dhiki hekalu litajengwa na sadaka zitatolewa kama zamani wakati wa Agano la Kale. Makuhani watakuwepo, wataanza tena zile taratibu za patakatifu pa kawaida kwa Walawi. Sasa Yohana anaambiwa apime hekalu. Kupima maana yake ni kwamba ni hukumu. Hilo ni swala la hukumu juu ya hekalu linazungumzwa. Akaambiwa sehemu ya nje iache kwa sababu mataifa watakanyaga, lakini humu ndani ya hekalu Mungu anataja kuwa kutakuwepo na hukumu juu ya hekalu na juu ya hao wakao na hao waabuduo ndani yake. Sasa hapa kuna watu wawili wanaotajwa kuwa wametumwa na Mungu. Hebu nisome kidogo mstari wa 3, na labda yule rafiki yangu anisomee mistari michache, nisomee mpaka mstari wa 6 tu. Mistari mingine tutasoma kwa wakati wetu.
Tutasoma kuanzia mstari wa 3 hadi wa 6.
Wa 3.
Biblia inasema, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo.
Malizia na wa 7.
Mstari wa 7, hata atakapomaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokeaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua.
Asante sana. Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Katikati ya kipindi cha dhiki kuu, wakati mpinga Kristo amepata nguvu ya kijeshi, nguvu ya kisiasa na nguvu ya kiuchumi, wakati mpinga Kristo anaweza kufanya chochote anachotaka, wakati watu duniani hawana chaguo lingine ila kumfuata, Mungu anawatuma watumishi wake wawili ambao watavaa nguo za magunia, nao watatoa upinzani mkali dhidi ya mpinga Kristo na nabii wa uongo.
Hawa watawaonya watu waziwazi, uso kwa uso. Watafanya unabii kwa muda wa miaka 3.5 nao wakileta competition ya wazi. Unajua kwa nini? Kwa sababu Mungu hajawahi kukubali wakati wowote katika historia upite bila ushuhuda wa yeye kuwepo. Lazima mtu kama anapotea apotee kwa sababu amechagua, sio kwa sababu hajui kati ya giza na nuru ipi ni ipi aichague. Kwa hiyo Mungu anawainua hawa. Mpinga Kristo na nabii wa uongo anafanya miujiza ya ajabu ya uongo, hawa nao wanasimama na kuleta miujiza mbalimbali, wanaagiza moto kutoka mbinguni. Tumesoma wanafanya mapigo yale ambayo Elia aliyafanya. Elia alishusha moto mara 4, ndio. Lakini pia Musa alifanya mapigo mengi katika Misri ambaye anatajwa hapa. Anasema hawa watu wanaweza kushusha moto kutoka mbinguni na kuwala adui zao, wanaweza kufunga mvua isinyeshe kama Elia alivyofanya. Lakini pia hawa wanafanya miujiza ya ajabu na wanahubiri, na matokeo ya mahubiri yao mamilioni ya watu wanaokoka. Jamani, Bwana asifiwe. Na Waisraeli mioyo yao inayeyushwa, wanaandaliwa kwa ajili ya kumpokea Masihi ajaye. Mungu hajaacha kanisa linaondoka, na kanisa linaitwa la wazaliwa wa kwanza, lakini tukiwa bado pale juu, bado Mungu anashughulika na wanadamu waliobaki, anataka nao pia waokolewe. Biblia inasema maana Mungu hapendi mtu yeyote apotee, anataka watu wote waokolewe na kujua yaliyo kweli. Kwa hivyo anawatumia hawa mashahidi wawili. Kumbuka wako wale 144,000, tutasoma muda sio mrefu. Wanamaliza kipindi chao cha kazi, na wanapomaliza kipindi chao wanaondoka. Lakini hawa mizeituni wawili nao pia wanatumwa kuhubiri, ili mradi tu Mungu aendelee kujulikana kuwa anastahili kuabudiwa. Sasa kuna ubishi mkubwa kwa walimu wengi wa unabii kutokana na kuitwa hawa watu ni mizeituni miwili. Basi wanalinganisha na kitabu cha Zakaria, kitabu cha Zakaria katika Biblia mlango wa 3, mlango wa 3 wa kitabu cha Zakaria tunasoma juu ya mizeituni wawili. Kitabu cha Zakaria samani, mlango wa 4 mstari wa 3, mlango wa 4 mstari wa 3. Na baadaye malaika alimwambia Zakaria, hiyo mizeituni miwili ni wale wana wa mafuta wasimamao mbele za Mungu, na walitajwa Zerubabeli na Joshua. Kwa hivyo baadhi ya walimu husema hawa watu watakuwa ni Zerubabeli na Joshua, maana wametajwa kuwa ni mizeituni miwili. Lakini wengine wakasema hapana, hawa watakuwa ni Musa ambaye anasimama upande wa Torati, kwa sababu amefanya baadhi ya mapigo ambayo Musa pia aliyafanya Misri, na Elia ambaye anasimama mahali pa manabii. Ndio ambao watatokea, watatumwa tena kwa wakati wa siku za mwisho kwa ajili ya kuwahubiri Waisraeli. Na baadhi ya waalimu wanasema hawa watakuwa ni Henoko, kwa sababu Henoko hajafa. Na mtu wa pili ambaye hajafa ni nani? Elia. Anasema hawa ni Henoko na Elia kwa sababu hawajafa. Kwa hivyo atakuja, kwa kuwa hapa anasema yule mnyama atawaua baada ya kumaliza kazi, nao wanakuja ili wapate zawadi ya kufa. Sasa tofauti yangu na hawa ni kwamba si lazima mtu afe. Tulishajifunza kuwa Biblia inasema hatutalala sote, lakini sote tutabadilishwa. Tofauti yangu na wao ni hiyo, kwamba si lazima kufa sio kigezo cha kwenda mbinguni. Yesu atakapokuja wengine hatutakufa, tutabadilishwa tu. Lakini pili, wanataka kutuambia kuna mbinguni na kuna mahali pengine ambako Elia yupo na Henoko. Wanasubirishwa, hawako mbinguni wala duniani. Bado hiyo zana haina nguvu sana kwangu. Kwa hivyo kwa upande wangu mimi Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mkitaka kuamini Yohana Mbatizaji ndiye Eliya ajaye. Na kama Yesu alimtaja Yohana kuwa ni Eliya ajaye na amemtangulia yeye ili kugeuza mioyo ya wana wa Israeli iweze kumwelekea Mungu, basi nina swali dogo tu kwa walimu wenzangu wa unabii. Hivi tukifika mbinguni tutamkuta Yohana na Eliya? Au ile roho ya Eliya iliyokuwa ndani ya Yohana ndio imemfuta Yohana hata kuwepo mbinguni? Kama tutawakuta watu wawili mbinguni, basi konsani yangu ni hii: Mungu hajaishiwa, anaweza kuwatuma wanaume wengine wawili akawapaka mafuta wakafanya huduma hiyo hiyo kwa upako huo huo, kama ambavyo Eliya atakuwepo mbinguni na Yohana Mbatizaji atakuwepo mbinguni. Sasa huo ni mtazamo wangu mimi. Kwa kuwa hawa nao wametoa mitazamo, basi na mimi wa kwangu uwekwe kwenye kumbukumbu. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao wanatoa unabii siku 1260, maana yake ni miaka mitatu na nusu, miaka mitatu na nusu. Biblia inasema wana amri ya kuzifunga mbingu isinyeshe mvua hata watakapomaliza ushuhuda wao. Mstari wa 7, yule mnyama atokae katika kuzimu. Neno kuzimu hapo ndio lile shimo lisilo na mwisho. Anasema atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Mimi napenda hilo andiko sana. Kwa nini unapenda? Kwa sababu kwa miaka mitatu na nusu hajaweza, mpinga Kristo hajawagusa, hajawaua, hajawadhuru. Lakini tukishamaliza kazi hapa duniani lazima tuondoke. Jamani, Bwana asifiwe. Kazi ikifika mwisho tunaondoka. Kwa hiyo mwisho wa kazi ulipofika ndipo mpinga Kristo anakabiliana nao, anawaua. Alafu ukisoma mistari inayofuata pale, mstari wa 8, mizoga yao inaachwa kwa muda wa siku 3.5. Hawakuzikwa. Na kwa maendeleo ya teknolojia mizoga yao itaangaliwa dunia nzima. Kila mtu mwenye simu janja atakuwa anaona yale majitu yaliyotesa yamekufa. Watu wanapelekeana zawadi kupongezana kwamba hawapo tena, wale wahubiri wale sumbua hawapo tena. Na unajua Ahabu alimwambia Eliya alipokutana naye baada ya ile miaka mitatu na nusu, ni wewe mtaabishaji wa Israeli. Eliya akamwambia mimi sio mtaabishaji, lakini kwa kweli Eliya ni mtaabishaji. Siku hizi hatuoni wa Pentekoste wenzangu tukitaabisha. Naomba tena roho ya kutaabisha ishuke juu yetu. Hawa walikuwa sumbua, hawa waliwasumbua watu. Unajua miaka ile ya nyuma ulikuwa ukipanda kwenye gari watu wanasema mlokola ameingia. Mimi nilikuwa na wakati mgumu mahali nilipokulia, maana nilikuwa nikiingia sokoni wafanyabiashara wanaambiana anaanza, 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 nashangaa soko limenyamaza ili nianze. Hata kama nilikuwa sina kusudi la kuhubiri, inabidi nianze tu kwa sababu wamenyamaza. Sasa wanasema anza, ongea. Wameshaelewa ni mtaabishaji. Tunatakiwa kuwa wataabishaji, watu wa Mungu. Kila mahali tunapopita tuseme Yesu anaokoa, tuseme Yesu anaponya, tuseme Yesu anajaza Roho Mtakatifu. Tuambie watu Yesu anarudi tena, na atakaporudi atakuja kukomesha kila fitina, kwa sababu yeye atasimamisha haki ya milele kwenye hii dunia. Mahali wanasiasa walishindwa, atakuja kuwaonyesha yeye anaweza. Mahali sayansi imeshindwa, Yesu atakuja kuonyesha yeye ni zaidi ya sayansi. Haleluya. Sasa hawa wamekuwa wataabishaji kwa miaka mitatu na nusu. Oh, naliombea kanisa hili liwe na vijana wataabishaji. Kila mtaa wakisimama wanataabisha. Oh, wakisikia kuna wachawi mahali wanakwenda kutaabisha. Nilipata ushuhuda wa rafiki yangu mmoja, alikwenda kwa mchawi mmoja ambaye alikuwa profesa, yeye anajiita profesa, na alikuwa profesa kweli. Nasikia siku moja yule rafiki yangu ananiambia askari alituma kwenda kumshika yule mganga.
Aliponyoosha mkono akabaki amesimama pale pale. Na profesa akaenda mpaka kituoni akasema, nendeni mkamchukue mbwa wenu. Na askari polisi walipokwenda akamkuta mwenzao yuko kwenye action ya kukamata. Wakamfuata profesa akamwambia, tusamee, sijui kijana amekosea nini, tafadhali tusaidie. Akaenda akampiga kichwani, ndio anashuka afande, akarudi kituoni. Kwa hiyo profesa anafanya uhalifu wowote anaotaka na hamna mtu anayeweza kumnyamazisha kwa sababu ametishia askari asiye na Yesu. Sasa siku ile yule rafiki yangu akasema, akaamua kwenda kwa profesa. Akaingia hodi, akamwambia kijana karibu. Ingia, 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 ingia ndani. Sema una shida gani? Unataka dawa ya mapenzi? Unataka dawa ya biashara? Akamwambia mzee, mapenzi hayahitaji dawa. Kama unataka mapenzi yako tu ndani ya mwili wa mtu, sio kitu cha kupewa dawa. Nimekuja kukuletea habari ya Yesu. Akamwambia kijana, nitakufanya kuwa chura sasa hivi. Anasema profesa akaamka akaanza oye oye oye. Anasema nikakasirika. Alipoanza na mimi nikaamka, nikaanza ruka baba shaka ntarababoria mashaka rika mama shaka. Profesa anaingia ndani, anakutana na kijana anapishana naye kwenye korido, raba baba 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 ramakaria washaka. Anasema baada ya dakika kama 3 hivi au 4, profesa akamwambia kijana, umenimaliza. Nimekwisha, umenimaliza. Tafadhali tuzungumze. Naomba ukae tuongee. Ninyi Wapentekoste, Mungu ametupa Roho Mtakatifu. Mungu ametupa kipawa cha kunena kwa lugha. Hapana kuona aibu kunena kwa lugha. Wachawi ili wafanye uchawi wao lazima wanene kwa lugha yao ya mapepo. Sisi ni zaidi yao. Shetani anaiga tu kutoka kwetu na anataka kutufanya kuona aibu kunena kwa lugha. Yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, anasema na Mungu. Ukikutana na mazingira tatanishi, wasiliana na ofisi ya mbinguni, omba dakika 2, shenda rebe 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 rekaba, alafu utashangaa mambo yanajipa. Yaani nimefika huko kwa sababu ya hii kitu ya mabwana kupelekeana zawadi. Wanasema sumbua wameondoka, watatunga sheria za kutunyamazisha, lakini sheria zao zitabakia pale pale, ila hatuwezi kunyamaza kwa sababu ndani yetu kuna moto umefungwa katika mifupa, na tukitaka kunyamaza inataka kutulipua. Kama wale wenye uhai wanavyolipuka na kusema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Jamani, wanapelekeana zawadi. Wakaacha mizoga siku 3.5. Sasa siku ya 3.5 nini kikatokea? Kitu cha ajabu kikatokea. Roho ya uhai, hebu sema roho ya uhai kutoka kwa Mungu ikawaingia. Alafu ghafla wanaangalia kwenye simu zao janja, wanaona yale majitu yaliyolala siku 3 yameamka. Sasa hapatoshi tena. Oh, unajua si neno kama timu ikifungwa, lakini shida inakuwepo pale ambapo dakika za nyongeza timu inaporudisha alafu inapata goli la ushindi. Yaani hapo ndipo penye kazi, mna relax, mnasema tumeshawapiga, alafu ndani ya dakika 3 magoli 4 anafungwa na la 5 la nyongeza. Mnasema uchawi au kitu gani? Sasa hapa walipigwa 7-0. Wakaamka wamefufuka. Oh, lakini walipofufuka mbingu ikasema ukimaliza kazi huhitajiki kukaa duniani. Mbingu zikafunguka, wakaambiwa pandeni huku juu. Wakapanda. Ukisoma kitabu cha Ufunuo utaona jinsi ambavyo kuna unyakuo unatangulia wa watakatifu wa kanisa, lakini kuna unyakuo unafuata, kuna unyakuo unafuata, kuna nyakuo zinatokea hapa. Mungu ni wa ajabu sana. Hawa wananyakuliwa wanakwenda kuungana na watakatifu, na mara baada ya kunyakuliwa kwao yako matukio makubwa na ya ajabu yanatokea. Kwa dakika chache Bado nina muda, bado muda uko upande wangu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Hebu tuone sura ya 12. Sura ya 12. Nataka niongee machache sana juu ya sura ya 12. Katika mlango wa 12 tunasoma juu ya mwanamke na joka na mtoto wa kiume. Sura ya 12 kuna vitu vitatu, kuna mwanamke, kuna joka jekundu na kuna mtoto wa kiume. Hapa napo walimu tuna matatizo yetu hapa, tunabishana kidogo hapo. Juu ya huyu mwanamke, Biblia nasema mstari wa kwanza, na ishara kuu ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na nini jamani, na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Sasa kuna wale wengine ambao hutumia andiko hili kuzungumza juu ya mama fulani anayesemekana amepalizwa hapo, ndio anapalizwa. Sasa hebu nisikilize kwa makini. Huyu mwanamke anayetajwa hapa ambaye anajua na mwezi, tunaweza kurudi kidogo tu, kurudiza kumbukumbu zetu nyuma kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 37 na mstari wa 9 hadi wa 11. Unakumbuka ndoto ya pili ya Yusufu? Aliota nini? Mwanzo mlango wa 37, Mwanzo 37 mstari wa 9 hadi 11. Yusufu alisema nimeota ndoto tena. Unakumbuka ile ya kwanza aliyoota? Alisema alikuwa anafunga miganda na ndugu zake, miganda ya ndugu zake ikakusanyika ikaisujudia mganda wake. Lakini akalala akaota ndoto tena, akasimulia nimeota ndoto tena. Akaambiwa ndoto gani? Akasema jua na nini na mwezi na nini na nyota 12 zimeniinamia. Na baba yake Yakobo akatafsiri ndoto akamwambia, ndoto gani umeiota mwanangu? Yaani mimi Israeli na mama yako na ndugu zako tutakuja tukuinamie. Hii ndoto gani umeiota? Biblia inasema lakini baba yake akaiweka ile ndoto. Kwa hivyo huyu mwanamke ni taifa la Israeli. Ndilo limetajwa kuwa lina jua na mwezi na makabila yale 12 ndio nyota 12. Kwenye hilo hatuna ugomvi kabisa, walimu wengi tunakubaliana. Na wala huyu mwanamke sio Mariamu mama yake na Bwana wetu, hapana. Huyu ni taifa la Israeli. Lakini pili, mstari unaofuata wa pili anaongea juu ya kitu kingine alichokiona. Anasema na mwanamke yule alikuwa na mimba akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Katika Injili ya Mathayo mlango wa 24, Yesu anapoeleza juu ya mwanzo wa kipindi cha dhiki, alifika mstari kama sio watatu ni wanne, akasema haya, huu ni mwanzo wa utungu. Kipindi cha dhiki kinaanza polepole. Mapigo na mateso yale ni utungu, na utungu unapelekea kuzaa, na kinachozaliwa ni mtoto. Kwa hivyo mwanamke alikuwa na utungu, yani katika kipindi cha dhiki kuna kitu ambacho Mungu anakitafuta ndani ya taifa, na hicho kitu kinakwenda kupatikana. Anasema ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka jekundu aliyekuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake unafanyaje? Unakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Hili joka hatuna mashaka ni nani huyu? Ibilisi na Shetani ndiye aliyekokota theluthi ya malaika kutoka mbinguni. Juu ya vichwa saba, juu ya vichwa saba na vilemba 10 isikusumbue. Tafsiri yake bado ni yale mataifa au zile dola nyingi zilizowahi kutawala dunia ambazo ndani yake amekuwa akiendeleza ushetani wake.
katika kupingana na kile kinachoitwa Mungu. Sasa shetani anageuza mashambulizi kwa taifa la Israeli. Anakwenda akiwa tayari kumla mtoto ambaye angezaliwa. Sasa waalimu sema yule mtoto, hapa ndipo tunapata concern. Wengine wanasema mtoto huyo anatajwa kuwa ndiye atakaye watawala mataifa kwa fimbo ya chuma. Mstari wa 5, na akamzaa mtoto mwanaume, naye atawachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Walimu wengi husema mtoto huyu ni Yesu. Sitaki kuabishia, lakini nataka kuamini kama huyu mwanamke sio Mariamu, ni taifa la Israeli, basi huyu mtoto atakuwa ni kundi la watu. Kundi la watu gani? Hawa ni wale yale malimbuko yaliyopatikana katika taifa, wale waongofu wa kwanza waliotiwa muhuri 144,000. Kwa nini? Kwa sababu joka alipotaka kuwameza, Biblia inasema alinyakuliwa. Ndio jamani? Anasema wakanyakuliwa, na yule mtoto akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa habari ya kiti na kwa kiti chake cha enzi. Sasa ukisoma mlango unaofuata, mlango wa 14, ukisoma mlango wa 14, huwasomi tena popote hawa 144,000. Baada ya hapo wanakuja kuonekana kwenye mlango wa 14 mstari wa kwanza. Wanaonekana juu ya mlima Sayuni wakiwa na mwana kondoo. Walinyakuliwa lini? Walinyakuliwa hapa wakati joka alipotaka kupigana nao kuangamiza, kabla hajawagusa wakachukuliwa kwenda hata mbinguni. Wapendwa, Bwana asifiwe. Nataka kuamini kuwa kama tukiishia hapo tutakuwa tumefanya kitu cha maana. Kipindi cha dhiki ni Mathayo 24 mstari wa 5, ndio pale ambapo alisema Yesu ni mwanzo wa utungu. Lakini chini yake tunaona kuna vita mbinguni. Mikaeli anapigana na yule joka na malaika zake, na Biblia inasema maana yake katikati ya kipindi cha dhiki, katikati ya kipindi cha dhiki utatu mwovu unakuwa umekamilika hapa duniani. Yaani joka, shetani, mpinga Kristo mnyama na nabii wa uongo, mnyama kutoka nchi kavu. Shetani atakapoona amepata nguvu ya kutosha hapa chini na utatu wake mwovu, atafanya jaribio la kwenda mbinguni. Hiki kiumbe kisumbufu sana. Anapojaribu kufanya jaribio la kupanda mbinguni, atapambana na Mikaeli na malaika zake. Na Biblia inasema atafukuzwa kutoka huko na nafasi yake haitaonekana tena. Sasa maelezo yangu ni mepesi tu. Mpaka sasa shetani ni mshitaki wa ndugu zetu, si ndio? Anapeleka mashtaka siku zote mbele za Mungu. Kwenye Ayubu anasemaje? Nimetoka kuzunguka wapi? Huko kuzimu na huko duniani na huko mbinguni. Humu. Anasema huko na huko na humu. Baada alikuwa na nafasi ya kwenda mbinguni. Na ni mwendesha mashtaka, anatushtaki kila siku. Ashukuriwe Mungu kwa sababu tuna wakili mwaminifu, shahidi mwaminifu wa kupiga tu makofi ukisikia kufanya hivyo. Tunaye wakili mbele za Mungu, Yesu. Kila shtaka analopeleka linapata upinzani pale. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hivyo shetani anatupwa sasa. Kumbuka Biblia inasema Waefeso 2 mstari wa kwanza. Anasema juu ya watu kumfuata mkuu na mfalme wa uweza wa anga. Shetani anaitwa mkuu na mfalme wa uweza wa anga, Waefeso 2:1 na 2. Lakini pia anaitwa Mungu wa dunia hii katika Korinto wa pili mlango wa 4. Sasa katika jaribio lake hili la kupanda juu anafukuzwa mbinguni, lakini pili anapoteza mamlaka juu ya anga. Sasa hivi tunakemea mapepo, nenda kuzimu, toka, nenda kuzimu. Shetani hayuko kuzimu. Yeye ni mfalme wa anga, ni mfalme wa uweza wa anga.
Ametanda majeshi yake kila mahali katika anga hili. Lakini wakati huu atafukuzwa, ameshapoteza nafasi mbinguni, atapoteza katika anga, na sasa atakuwa duniani. Sasa fikiria mashetani yote aliyoko angani anashuka duniani. Hilo timbwili litakuwaje? Dunia panakuwa mahali hatari sana. Akisha kupoteza eneo lingine la mamlaka, na unajua anapoteza, alipoteza mbinguni, anapoteza kwenye anga, anakuja duniani, lakini kwenye mlango wa 20 anapoteza duniani, anapelekwa kuzimu. Akishatoka kule kuzimu anapewa, anafunguliwa kidogo, anatupwa kwenye ziwa la moto. Shetani ameshapoteza na anapoteza na anapoteza na atapoteza. Ameshindwa, anashindwa na atashindwa. Jamani, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona anashindwa vita hivyo na anarudi duniani akiwa mwenye hasira kali. Amewakosa wale 144,000. Taifa la Israeli linapelekwa kwenye maficho, mahali palipohifadhiwa kuwalinda dhidi ya hasira zake. Anawarudia wazao wa yule mwanamke, watu wachache ambao wana ushuhuda wa Mungu, watu wachache ambao bado wanaamini juu ya masuala ya Mungu aliye hai, anawarudia mwenye hasira. Biblia inasema akijua muda wake ni mdogo. Nakumbuka kuna matunda mengi duniani, maana mahubiri yameshafanyika. Pale mbeleni utaona mpaka malaika wanahubiri na kila mtu anasikia Injili na anapata nafasi ya kumkaribia Mungu. Sasa anarudi kupambana na wazaliwa wazao wa yule mwanamke. Na Biblia inasema katika yale mapambano kuna washindi. Mstari wa 11 anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Yale majitu ambayo yanalegalega leo, na wale watakaosikia injili ya malaika, na wale watakaosikia injili ya wale 124, 144,000, na wale watakaosikia injili ya wale mizeituni wawili, watamwambia shetani, tunayo damu ya Yesu Kristo, tumeoshwa kwa damu, hatutaki namba, hatutaki kukusujudu, sisi tuko tayari kwenda. Na kwa kuwa shetani ana hasira, atawatesa. Ndio baadhi ya wahubiri husema utakatwa sikio moja leo, utapewa nafasi ya kumkataa Yesu. Unasema sikio liende, bora niingie mbinguni na sikio moja, lakini nisiende jehanamu na masikio mawili. Mkono unakatwa kesho. Anasema bora niende Kigutu, lakini nisiende jehanamu na viungo vyote viwili. Nataka niende mbinguni Kigutu. Atawakasirikia wazao wa yule mwanamke. Lakini hata wakiuawa, Yesu alisema uwe mwaminifu mpaka kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Ndio tunaona sasa chini ya madhabahu ya dhahabu iliyoko mbinguni roho za waliokatwa vichwa, ambao wamekasirikiwa na shetani aliyefeli mara ya pili. Amefeli mbinguni, amefeli angani, anafeli pia duniani, na atafeli kuzimu, na mahali panapomtosha ni kwenye ziwa liwakalo moto na kiberiti. Ndio mahali alipotengenezewa. Sasa washindi wanamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo, na pili kwa neno la ushuhuda. Hebu sema neno la ushuhuda. Kama Mungu akikufanyia jambo, shuhudia. Ukikutana na mtu hajaokoka, mshuhudie. Namna ya kushinda ni kushuhudia. Unapotoa ushuhuda wako ni silaha ya kumwangamiza shetani. Ndio maana siku za leo hamna nafasi ya ushuhuda makanisani. Tumekuwa busy na ratiba nyingi, na hata ukitoa nafasi ya ushuhuda kila mtu amekaa kwenye kiti. Shetani anajua ukishuhudia unammaliza yeye. Ushuhuda unajenga, ushuhuda unainua, ushuhuda unaharibu ufalme wa shetani. Hebu angalia wale upande mwingine. Mtu tu akifanyiwa kitu kidogo atasimama, mimi nimekuja kanisa hili, tangu nimekuja kanisa hili haya na haya yamenitokea. Ule ushuhuda unawapeleka maelfu tena kwenda pale, hata kama analishwa matango mwitu. Fungua kinywa chako, shuhudia. Aliye naye mwana anao ushuhuda. Shuhudia matendo makuu. Wakamshinda yule joka kwa ushuhuda, nimeokoka. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa, ukishuhudia kwa mdomo wako kuwa Yesu ni Bwana, unaokoka. Lakini tatu, wakamshinda kwa kuwa hawakuyapenda maisha yao.
Walikuwa tayari kufa. Unajua Yesu alisema mtu akinifuata naye amchukii baba wala mama wala rafiki wala ndugu anifai. Hiyo inawezekana, maana kuna watu wakorofi tu wanaochukiaga baba zao, mama zao na marafiki. Lakini sharti gumu ambalo Yesu alisema kama mtu ajichukii nafsi yake hanifai. Ikisha kuwa swala ni Yesu au wewe, unasema Yesu. Unamkana Yesu au ufe, unasema simkani Yesu, bora nife. Watu ambao wakupenda maisha yao hata kufa, walikuwa tayari kufa, lakini sio kumkana Bwana wao Yesu Kristo. Hawa wakamshinda Shetani. Wapendwa, Bwana asifiwe. Haleluya. Na kutia moyo, mpende Yesu kuliko unavyojipenda mwenyewe. Pende Yesu kuliko unavyopenda mke, kuliko unavyopenda mtoto. Useme mimi siendi kwenye ibada, mke wangu amenikataza. Mwambie mwanamke, umenipata kwa Yesu, subiri niende kanisani kwanza. Hiyo kesi tutafanya nikirudi kutoka kwa Yesu. Mke wangu hapendi niimbe kwaya. Mwambie mwanamke, kwenye swala la utumishi, subiri kwanza nikaimbe kwaya, atakuja kusuluhisha hayo baadaye. Jamani, haleluya. Vivyo hivyo kwa hiyo mwanamke, hapana kukubali mtu akuwekee vikwazo dhidi ya Yesu. Yesu ana nguvu. Mimi nakumbuka wakati nikiwa kwenye huduma kule Arusha, vijana wa shule, vijana wawili wa darasa la 5 waliokoka. Na siku moja nikiwa kwenye ibada ya Jumapili, walikuja wameloa damu kila mahali, nguo zao zimegandamana na mwili. Basi baada ya ibada nikauliza kuna nini? Akasema, mchungaji, ukiona tumechelewa ibada ni kwa sababu leo baba ametufungia ndani. Ametufungia ndani, anasema hataki tuje kwenye hili kanisa la walokole. Na hivyo tukamwambia sisi tunakwenda. Tulipotoka baba akanipiga na rungu, nikazuia na mkono, huo mkono umevimba, ni baba amenipiga. Lakini amenichapa sana huku, yaani nguo zote zimegandamana na mwili. Nikamuuliza, tutaendelea kuja kanisani? Akasema sana tu, si ndio maana tumekuja. Wakarudi. Waliporudi mzazi akapeleka mashtaka kwamba huyu mpotofu anapotosha watoto wangu mimi. Kwa hiyo nikaitwa kwenye ofisi ili kujitetea. Nikauliza wale vijana, nasikia ninyi mnanifuata kanisani. Wakasema sisi? Sio sisi. Sisi hatumfuati huyu bwana. Huyu mtu anaitwa mchungaji, tunakutanaga naye tu kanisani. Lakini hata tukimkosa, sisi tunaendaga hilo kanisani. Sisi tunamfuata Yesu, sio wafuasi wa huyu. Baba, umekosea, umemshtaki mtu asiye sahihi, shitaki Yesu. Yesu ametukamata, sisi ni wafuasi wake. Nikamuuliza yule aliyekuwa anaendesha kesi, nina neno la kujibu? Akasema huna. Nenda mchungaji. Nikamwambia asante. Nikaondoka, maana mimi sina kesi. Oh, mfuate Yesu sio Timothy. Fuate Yesu sio TAG. Ukiwa mfuasi wa Yesu hakuna kitakachokubandua. Utakuwa na ushuhuda wa Yesu. Utakuwa na ushuhuda wa Mungu aliye hai. Jamani, haleluya. Na unajua matokeo yake, alikuwa ananishtaki watoto wasomi wanafanya ibada usiku. Mwaka ule walifaulu watoto wawili kwenye shule hiyo, na wale wawili ni hao vijana wawili wana ndugu ndio waliofaulu shule nzima. Huyu Yesu ni wa ajabu sana, ni wa kumwabudu na wa kumsifu. Jamani, tulishinda ili dude liloshindwa kwa mambo hayo matatu: kwa damu ya mwana kondoo, kwa ushuhuda na kwa kuyachukia maisha yetu. Hata kama ni kufa, tuwe tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Kuna wengine hatuko tayari, hata muda ukipita kidogo, masaa yakizidi kidogo, tuko tayari kumwacha Yesu. Wengine hata tu pilau, kama ikitokea umealikwa chakula na kuna ibada, unaona naendaga tu siku zote kwenye ibada, ngoja niende kwanza kwenye chakula. Tafadhali, Yesu ni namba moja. Namba moja kuliko hata wewe mwenyewe. Na uzuri wa sisi walokole wa Pentekoste, huwa tunaachaga hata kula. Sio kwa sababu hatuna chakula, sio kwa sababu hatuna pesa, tuna pesa zetu, lakini tunaacha chakula. Kwa nini tunaacha? Tunajipa nidhamu.
Nidhamu inasemaje? Nampenda Yesu kuliko chai, nampenda Yesu kuliko nyama choma, nampenda Yesu kuliko kiti moto. Jamani, Yesu ni zaidi ya kila kitu. Ukimpenda namna hiyo unasema nampenda Yesu kuliko mke wangu, kuliko mume wangu, kuliko nafsi yangu, kuliko mtoto. Na unajua ilifika mahali Mungu akataka kujua Ibrahimu kama kweli ameokoka. Lile jaribio la kumtoa Isaka lilikuwa kipimo. Miaka 100 unapata mtoto, hakuna tumaini la kupata mtoto. Unafikiri Ibrahimu alikuwa anamleaje Isaka? Alimuita majina yote mazuri, aliweka tumaini lake lote pale. Lakini Mungu ana wivu. Akaona siku hizi Ibrahimu na Isaka hii imezidi. Unajua ni nini Ibrahimu? Nataka ako katoto, peleka mlimani, kachinje. Kachinje, maana nimekosa nafasi. Mimi nakutaka Ibrahimu, nataka uhusiano wangu na usiingiliwe na mtoto. Kilikuwa kipimo cha ajabu. Ibrahimu akasema mimi siabudu mtoto, namwabudu Mungu. Wapendwa, ilikuwa kitu rahisi kama ninavyohubiri, ilikuwa na maumivu makali. Ibrahimu akasema aliyeongea ni Mungu, siwezi kumwambia hata mke wangu. Kweli Isaka nakupenda, lakini nampenda Mungu zaidi. Twende. Alafu katoto nao kalikuwa na maswali, wanafika mahali, baba, baba, mbona uniangalie? Sema tu, unasemaje? Bana, maumivu yako, maumivu yako ndani. Nasema moto huu baba, kuni hizi baba, kisu hiki baba, mbona hatuoni mwana kondoo? Nasema utajua huko mwanangu, twende tutajua. Tutajua huko. Tukifika huko juu mlimani, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Twende. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Ni kama mtu ambaye kwa mara ya kwanza amepata milioni 1, halafu Mungu anamwambia peleka kwenye ujenzi. Anakuja hapa kanisani analia, kila dakika anashika hiyo milioni 1. Anasema Mungu hujabadilisha mawazo, peleka kwenye ujenzi. Hata leo hawajasema wenye michango peleka kwenye ujenzi. Mzee wa kanisa, nina hela hapo ya ujenzi. Inauma. Alafu nanyofoa kibunda juu kikiwa kimefungwa. Unasema mimi masikini sina hata shilingi 10 ya kurudi nyumbani. Yote imebaki kujenga kanisa. Narudi nyumbani sasa. Ndicho kilichompata baba yetu Ibrahimu. Lakini akasema Mungu nakupenda. Kama Ayubu alivyosema, nimekuja uchi, ninarudi uchi. Wewe ndio chaguo la mwisho. Waka ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Hatuwezi kuleta tofauti kama tusipofika hapa. Hatuwezi kuhubiri injili tusipofika hapa. Kama hatuwezi kujitoa kikamilifu kwa Mungu, kama hatujafaulu hata fungu la 10 bado ni changamoto. Hatuwezi kufika pale pa kumshinda adui. Wenzetu kule Korea wanauza nyumba zao ili wajenge kanisa. Wanauza, wanaenda kupangisha chumba kimoja. Waliwahi kuuza mpaka figo. Mtu hana mchango wa kuchangia ujenzi, anaenda kama kuna mtu mwenye shida ya figo, nauza figo moja ili apate hela ya ujenzi wa kanisa. Wa Korea Kusini wametuwekea mfano mkubwa sana. Sisi tuna mjadala na hela yetu iliyoko mfukoni. Kipimo hicho ni kidogo bado kulishinda hili lidude, linahitaji maamuzi kwamba tunampenda Yesu, tunampenda Yesu. Hebu simama kwa miguu yako. Hallelujah, hallelujah. Glory to God. Baba, tunakushukuru kwa kutupa siku ya 5 ya kujifunza unabii wa siku za mwisho. Asante kwa ajili ya sura hizi 12 ambazo tumejifunza, na kuomba Roho wa neema unisaidie kuyafunua yale ambayo mimi sikuyasema, lakini wewe utatuingiza katika kweli yote. Msaidie kila mmoja kupata tafsiri ya yale ambayo bado yalikuwa magumu kwake. Waweka mikononi mwako sasa kwa jina la Yesu, amen.